Mme wangu jamani, ulikuwa wapi? Naingia hapa sikuoni, mbona umeingia ghafla hivyo?
Ah, mke wangu, mbona nilikuwa kazini ndo naingia, kuna shida kwani?
Ah, sawa, maana naingia hapa sijakukuta. Ndo maana.
Umetoka wapi kwani? Maana mi najua leo ni umeshinda nyumbani. Okay.
We, unafanya nini huku? Mke wako yuko chumbani. Nenda nenda bwana, ameshaingia chumbani.
Oh. Nina njaa sana, nimekuja kula jikoni hapa. Njaa? Vipi, chakula tayari?
Ke, we baba wewe. Hivi hausikii au? He? Wewe, nusura tukamatwe. Bado tena unanifuata mpaka huku jikoni. Una nini lakini? Unataka kuniletea matatizo. Bwana, nenda chumbani, mke wako kashaingia chumbani.
Acha uoga mtoto. Nimeshaonana naye, ndo natokea chumbani hivyo, kwa hiyo hamna shida. Vipi, ushaivisha? Mbona una wasiwasi wewe kama unaogea nje?
Ke, baba. He, mi naogopa ujue. Wewe uogopi? Yaani leo manusura mke wako tukamate kule chumbani. Sijui ingekuwaje. We, naogopa kutolewa koromeo mimi. Mke wako wenyewe gaidi kama nini? Naogopa kabisa. Naomba utoke. So, kama chakula nitakuletea humo ukiwa na mke wako, lakini sio hapa. Ke, we binti. Mbona nasikia kama unamgombeza mume wangu? Eh, unaongeaje hivyo na baba mwenye nyumba? Mnabishana nini kwanza hapa? Maana sielewi. Hapana ma, hapana. Nilikuwa nimemwambia tu baba chakula bado kidogo. Akasubirie kule. Bado kidogo mama. Okay, vipi? Hiyo juisi tayari au? Maana ndo nimeifuata huko tena. Na kusubiria utokee. Tayari ma, tayari nakuja huko sasa hivi. Naileta. Fanya haraka hivyo. Unaona hadi mume wangu akufuata huku jikoni. Ina maana na njaa sana, sio kawaida yake. Kwa hiyo fanya haraka utenge chakula mezani. Na hivi sasa hivi nifuate. Umesikia wewe binti? Fanya haraka hivyo. Mume wangu anataka yaani kaka mama jamani. Kangejua. Ah, yaani mume wake anavyoniganda tu hivi na sijampa chochote. Je, nikimpa? Atamfukuza bibi na atanioa mimi. Yaani, namwonea huruma.